Mimi kwa jina naitwa Dason Mwijajege Kalinga, ni babake na mtoto wangu marehemu Mikaeli Kalinga. Mimi siku ilikuwa ni siku ya jana usiku, walikuja kuniamsha hapa kwamba twendeni, tuna shida na wewe, lakini nijaribu kudadisi kwamba kuna nini, wasema twende tu. Kwa kweli tukawa wamenipakia kwenye pikipiki, nikaondoka, nikafika eneo la Mkola huko tukachepuka. Nilipofika sehemu fulani wakanishusha, wakasema bwana, kuna kijana wako ameuawa huku. Kweli nilifika eneo husika alipopigwa, nikaona kweli ana jeraha kichwani, lakini kwa kumuona kijana wangu amepigwa ilikuwa ni sikitiko sana kubwa kwangu, kwa sababu ilikuwa tegemezi kubwa kwa huyu kijana aliyopoteza maisha, ambaye alikuwa ni kijana wangu wa tano, lakini tulikuwa jirani sana, kwa sababu ya kaka zake wengi ambao hawapo, hatukai nao hapo, wanakaa mbali mbali na mimi, wako kwenye shughuli zao za kikazi. Baada ya kupata tatizo la kwanza, kitu cha kwanza ninachotaka kuwaomba vijana wetu, matatizo ambayo yanayoonekana ambayo wanafanya mahasi ya kama mwenzie amewakosea kupiga na kuua, naombeni vijana wajaribu kuheshimu maisha ya mtu. Mtu ni muhimu sana katika kimaisha, hata kwenye familia.
Kwa majina naitwa Daudi Watson Waya, ni mwalimu wa kwaya ya Agano, na huyu Mikael Anderson Kalinga na alikuwa mwenyekiti wetu. Kiukweli imeondoka nguzo kubwa sana na kiongozi mkubwa sana kwenye kwaya yetu ya Agano, na ni tegemezi kweli, na tuko tunamtegemea sana. Tunasikitika sana kwa hiki kitu ambacho kimefanyika, kitendo cha kihalifu. Kifupi tumeumia sana kwaya ya Agano.
Kwa majina anaitwa Fidel Mtanyinya, ni mkazi wa kata ya Makongolosi. Pata tukio hili la kijana wetu Michael Kalinga lilinishtua sana usiku. Baada ya kupata taarifa hizi kutoka kwa mheshimiwa diwani, nilishtuka sana kwa sababu kijana ambaye tulimzoea, tunamfahamu, tunajua ujemedari wake, na pia ni kijana wetu mchapakazi, ni mwanasiasa mzuri, mkongwe, ni anajitoa kwa jamii kwa vizuri. Lakini alipopata mauti, kwa kweli tumesikitika sana kwa kilichotokea. Kitu cha msingi nasisitiza hasa, matukio haya yamekuwa yakijirudia sana. Leo hii kwa mwaka huu au miezi kama miwili hivi, matukio haya yametokea karibu watu watatu. Kwa Itumbi, Makongolosi, kata hii ya Makongolosi. Leo tena imetokea kata hii ya Makongolosi. Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama viboreshe. Naomba serikali iangalie kwa kina matukio haya yamekuwa ya watu wakijichukulia sheria mkononi. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kama mtu amekuuzi, amekufanyia jambo lolote baya, shirikisha watu wakushauri, lakini maamuzi yanayofanyika yanatutia simanzi, yanatutia majonzi. Vijana ambao tunawategemea kesho na kesho kutwa waweze kuwa msaada wa maisha yetu ya baadaye. Lakini leo tunapoteza nguvu kazi kwa jambo ambalo labda tunahisi huenda ni uzembe au ni chuki tu ambazo zilitokea za kibiashara. Kuna kipindi kilitokea matukio maajabu sana kama shilingi 500, mtu aliua mtu kwa shilingi 500. Tunaomba sana uhamasishaji uwe mkubwa sana kwenye ulinzi na usalama. Tunaomba sana serikali, tunaiomba serikali iliangalie hili swala. Watu wanajichukulia sheria mkononi bila kujali familia, bila kujali maisha ya watu. Mimi binafsi ni mfanyabiashara na ni mkazi wa hapa Makongolosi. Tunaona matukio haya, tunayakemea kwa nguvu zote, yasijirudie, yasitokee tena. Tujitahidi viongozi kuhamasisha kila maeneo yoyote ya mikutano, wajitahidi sana kutoa wito kwa vijana wetu. Kama mtu amekosea, mripoti, usikae kimya, usipate hasira. Jitahidi sana sana kusema ili watu waweze kumfuata huyo mtu. Kama amekosea, basi tuyarekebishe.
Naitwa Delta Wilson Fungameza, ni mwanakwaya wa kwaya ya Agano. Kwa kweli kwa sisi kama Agano Tumepata pigo kubwa kwa sababu kwa 100% mwenyekiti alikuwa kama mama kwetu, yaani kwa kila kitu, katika safari, katika mambo mbalimbali, miradi na vinginevyo. Bila mwenyekiti sidhani kama tunaweza tukapiga hatua kama tuliopiga sasa hivi. Kiukweli yani tunaomba Mungu tu kiukweli, kutokana na hili swala lililotukuta, Mungu atutie nguvu. Maana tunasimama lakini ni kwa neema tu, hatuwezi, ni kwa neema. Maanake sio kwa sisi peke yetu, kwa Watanzania, kwa jamii pia, kwa wazee. Maanake kuna wazee ambao wanasema walikuwa wanapewa TASAF na kupitia yeye alikuwa ni mwenyekiti wao nadhani. Kwa vijana, kwa CCM, kwa kanisa pia ni pigo kubwa.
Kwa jina naitwa Kasim na Haule, ndiye diwani wa kata hii ya Makongorosi. Alipouawa kijana wetu mwenyekiti wangu wa UVCCM tawi la Machinjioni. Awali ya yote nashukuru sana waandishi wa habari. Tunaendelea na masikitiko, lakini nitoe rai kama diwani wa kata hii kuwa vitendo hivi tunaendelea kuvishughulikia, havitatokea tena. Niombe wananchi wangu wakae kwa amani na shughuli ziendelee za kujenga nchi yetu au uchumi wetu wa kata yetu ya Makongorosi.
Kwa majina mimi naitwa Yasini Ngonyani, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Awali ya yote nitumie fursa na nafasi ya azimu kiupekee na kwa umuhimu mkubwa kwanza kutoa pole kwa changamoto hii iliyotukuta sisi kama wanafamilia, ndugu, jirani, jamaa na marafiki, kubwa zaidi Umoja wa Vijana wa CCM wa ngazi zote kwa kuondokewa na mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu, jemedari wetu, lakini mpiganaji wetu ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kwenye eneo hili tulilopo. Kwa niaba ya jumuiya tunatoa pole sana kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa, kwa sababu tunaamini kaka yetu Michael Kalinga alikuwa na mchango mkubwa kwenye taasisi, lakini pia hata kwenye jamii tunayoishi. Kwa namna ambavyo tuliishi naye, tuna imani kitabu alichokiandika ni kitabu kilichosheheni mambo mema zaidi tunayopaswa kujifunza, hasa sisi viongozi. Na imetokea majira ya saa 4 kuelekea saa 5, yeye akiwa na mwenza wake, kwa maana ya rafiki wake wa karibu, alipigiwa simu kwenda kufuatilia kitoweo, kwa sababu yeye tunajua ni mfanyabiashara anajihusisha na majiko ya kuchoma nyama, kuku, mbuzi na vitoweo vingine. Lakini akiwa anaelekea eneo ambalo yeye alienda kuangalia kitoweo hicho, kwa bahati mbaya akakutana na changamoto hiyo aliyokutana nayo akiwa na mwenzake. Basi umauti ulimkuta kwa taarifa tulizo nazo za awali eneo hilo hilo, lakini wale waliofanya jambo hilo wakamchukua mwenzie na kumpeleka barabarani na kumwacha, na mwenzie ndiye aliyotusaidia kwa namna moja ama nyingine, dada nafikiri anaitwa Emiliana Geoffrey au Godfrey kama sikosei, kuja kutoa taarifa na kusaidia vyombo husika kuweza kupata taarifa ya kile kilichotokea. Lakini hili lililotokea ni simanzi kwa kila mmoja wetu. Na sanjali na hapo, ndugu viongozi au ndugu waandishi wa habari, nitoe rai yangu pia. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui, wanazungumza taarifa ambazo hawazifahamu. Sisi tulioko hapa kwa taarifa za awali, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na chunguzi zake na tafiti zake kuja kutupa majibu, lakini kwa taarifa za awali za watu waliokuwepo mpaka anapata umauti, tukio hili lisihusianishwe na jambo lolote linalohusu siasa. Sisi kama mkoa wa Mbeya kichama, kwa maana ya chama au jumuiya, hatujawahi kuwa na kashikashi za siasa za namna hiyo, hatujawahi kuexperience, hatujawahi kukutana nayo, hatujawahi kuona tangia tumezaliwa mpaka tumefika umri huu kisiasa. Kwa hiyo tukio hili linahusianishwa sana na shughuli za kiutafutaji kwenye mambo yake binafsi ya utafutaji, lakini kwa sababu limeshatokea, sisi sote tumeungana na familia. Lakini sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM tumepoteza kiongozi mwenzetu, tumepoteza kiongozi wetu, tumepoteza mpiganaji mwenzetu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaamini alikuwa na nafasi ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo rai yangu kubwa, ndugu viongozi, watu wasizungumze wasioyajua.
Hasa kuhusiana na taharuki wanazozitengeneza kwenye matukio na mitandao ya kijamii. Kama huna na uwezi kuelezea tukio hili, ni bora ukakaa kimya ukasikiliza, lakini tukio hili lisihusianishwe na kitu chochote kinachohusu siasa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Machinjioni kata ya Bwawani, Bwana Michael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Makongorosi wilaya ya Chunya, kwa kumpiga na kitu butu kichwani. Ni kwamba Desemba 2, 2024 saa 5:30 usiku huko Mianzini eneo la Mikoroshini wilaya ya Chunya, Michael Anderson Kalinga miaka 36 alikutwa amefariki dunia na mwili wake kutelekezwa porini umbali wa mita 250 kutoka barabara ya Makongorosi kuelekea Lupa Tingatinga baada ya kupigwa na kitu butu kichwani sehemu ya utosini na watu ambao hawakufahamika kabla, ambao pia walifanikiwa kumpora pikipiki yenye namba za usajili MC 464 ELL aina ya King Lion. Jeshi la Polisi lilifanya msako mkali ambapo Desemba 3, 2024 huko Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao wanatuhumiwa kuhusika na tukio hilo wakiwa na pikipiki waliopora kutoka kwa Michael Anderson Kalinga miaka 36. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili hatua nyingine za kisheria zifuatwe. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa onyo kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, kwani uhalifu haulipi na badala yake wajihusishe na shughuli halali za kujipatia kipato.